Msemaji asiwe na hofu kwa namna ambavyo wanasimba wenye mapenzi makubwa na timu yao wamehakikisha watakwenda kuujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Rai yangu moja tu kwa mwana Simba, ukiona mwana Simba mwenzako hali kidogo imeteteleka, una 6,000, chukua tiketi mbili, mwambie twende ukamuone Fernandez Debora. Sio dhambi.
Inawezekana.
Ukiona kwamba mimi nina uwezo wa kuchukua wana Simba watatu 10,000 narudi 1,000, nenda. Na kuna mdau mmoja ananikumbusha, Walibia walijaza pale kijani, sisi tujaze nyekundu. Lakini tunapovaa nyekundu kuna neno tulisimamisha tulitumie, tuseme kun fayakun. Hii ndio sera tunakwenda katika hii mechi, kuwa lazima iwe. Hii sio mechi ya kubembelezana hii.
Hiyo kazungumza kiasi.
Hii mechi inatakiwa kwa matokeo ya matokeo. Kama tunahitaji kweli matokeo, mwana Simba wa kweli, iweje ukae nyumbani usikilizie uangalie kwenye TV? Sera yetu zima TV, sera yetu zima simu, sera yetu zima radio, tukutane katika uwanja Benjamin William Mkapa. Huyo ndio mwana Simba wa kweli. Mwana Simba wa kweli huwezi kukaa ukapiga kelele kwenye kawa ukasubiri kushawishiwa kwa supu ambayo hujui ng'ombe anachinjwa wapi ndio uwanja uwanjani. Sisi tunakwenda kwa sababu ya kwenda kuangalia entertainment football. Na hakika na kuhakikishia Jafet, kwa mara ya kwanza tunaandika record. Ijumaa ifiki tiketi zitakuwa zimeisha.
Samaki gani baharini wewe unampenda sana?
Tasi changu kole kole.
Pweza leo umemwacha, maana wewe unapenda sana kuzungumzia pweza.
Tasi changu Wewe umeuliza?
kole kole.
Lakini mchuzi wake vipi?
Kole kole. Kole kole.
Tasi changu kole kole.
Walikuwepo pia kwenye supu.
Alhamdulillah.
Au kuwaona kule Pemba?
Wapi?
Pemba.
Kuna nini?
Walikunywa supu ya tasi kole kole.
Nani hao?
Ah, shekhe.
Halo.
Wana Yanga?
Ah, sijui ndio wana wananiambia. Kwani wako Pemba?
Salama mama, vipi hali?
Hawajaenda kunywa supu kule.
Kuna nini?
Jumamosi.
Sasa mwanadamu mwenye akili timamu unaweza kutoka Dar es Salaam ukafuata supu nani? Au ndio kile kijanja?
Wale walienda ni hamasa.
Ah, umesema wewe umeenda kunywa supu. Kwa hiyo nakubali na maneno yangu, kumbe wengine washawishika kwenda uwanjani kwa sababu ya nini?
Ndio unatoka nyumbani.
Ah, ngoja ngoja ngoja, wewe ndio umesema. Ah, siku hizi maneno. Mimi ndio nilosema. Lakini mimi nakufurahia Jafet, unakwenda kutoa ushahidi unasema kuna watu wamekwenda Pemba wamekwenda kugonga nini?
Gari mambo ya mpira hayo.
Ah, ndio ngoja, watu wamekwenda Pemba kwenda kugonga nini? Kwa hiyo wakitoka kunywa supu wanakwenda wapi? Kwa hiyo wanakwenda uwanjani wanashawishiwa kwa sababu wamekunywa Siku zote kuna msemo wa Waswahili wanasema angalia fadhila isikununue.
wako vizuri tumboni.
Fadhila ikikununua mwisho unakuwa nani?
Lakini Masatu aliwahi kusema hapa hizi supu hizi.
Haya Masatu sasa. Muulize Masatu hapo.
Nisikilize. Alisema kama itawezekana basi hizi supu na zenyewe hizo ng'ombe zinazochinjwa kule ikiwezekana na Msimbazi pia zichinjwe, kwa sababu sio ng'ombe za yeye. Alikuwa anaona maluweluwe kwa mujibu na yuko.
Jafet, nataka nikupe hadithi moja ndogo sana
ya Mtume au?
Mwaka mmoja wakati natoka Mbeya kupita pale Mikumi kuna kijiji kinafuata pale. Nikawa nimeshikwa sana na haja ndogo. Lakini wakati haja ndogo imenikamata nafikiria kwenye kichwa changu. Nikimwambia dereva abiria wenzangu watanionaje? Basi simame kwa ajili yangu mimi nakupa hicho kisa. Lakini kwa sababu hali ilikuwa tete, nikamwambia dereva bwana weka pembezoni kidogo nataka nikachimbe nini? Dawa. Basi Jafet amini, wakati dereva anasimama katika msafara uliopanga watu 20, mimi nilikuwa wa mwisho. Kuna watu walianza kuteremka kabla ya mimi.
Nini maana yake?
Kumbe maana yake.
Tusaidie.
Nani?
Wewe. Maana ya hicho alichokizungumza.
Maana alichokizungumza anamaanisha usione una goli moja ukaona kwamba wewe ndio nimesha qualify, unaweza ukafikiri kumbe leo uko nyuma ndio akakuacha. Ndio kama yeye amekuwa mtu wa mwisho kusubiriwa. Tuendelee.
Ah, mbona hivi unamuelewa Masatu wewe kweli?
Ah, wewe muulize Masatu, mimi nimesema tu kile ambacho nilikuta mimi.
Tupe maana yake. Mimi niliuliza huko nijue, wewe tupe maana.
Ah, mimi nimesema nimetoa hadithi kila mmoja ambaye akajifunze mimi nitokea.
Hiyo hadithi ulikuwa unaelekea kwenye maana yake. Huyu katohoa kwa maana yake.
Sasa kama katoa kwa maana yake, mbona nataka nini kwangu?
Ah, wewe tuambie. Inawezekana alikuwa hilo kwenye bao moja ila akajiongeza.
Jafet, Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mwanadamu akaumba mdomo, kazi yake kusema. Lakini ndani ya kusema, kabla neno halijatoka, kunaanza mjadiliano kati ya mdomo na nafsi. Toka Mungu aiumbe dunia, nafsi na mdomo havijakubaliana. Mdomo unaweza ukasema yule Kisugu mwewe, lakini nafsi anajua kabisa Kisugu sio mwewe, ana akili timamu.
Vinakinzana.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.